Kwa Ruto angekuwa ashatoka kwa ofisi, lakini shida yetu tuko nayo Kenya ni kidogo kabisa.
Yes.
Kwa hivyo kama mnaweza rekebisha, sisi ni nani tupinge? Kitu ya kwanza, watu wa Gen Z, pigeni simu kwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga atoke atuambie tuende
Ah, wachana
Hatutaki Hatutaki Raila bwana.
maandamano.
wachana relax.
Hii ni ya vijana bwana.
Gen Z tumeamua kunini?
Oya, wacha niongee ama niwawachie muongee?
Hii ni ya vijana.
Wacha niongee alafu niwawachie, sawa? Nasema hivi, tunasema hivi, kama Raila Amolo Odinga atasema twende maandamano, mimi ni nani nipinge?
Tuambie kutukuza.
Lakini hakuna venye unaweza niambia mtu mwenye hana ID anaenda maandamano town, alafu niambie nimfuate,
Si nikuoneshe yangu.
Gen Z.
alafu huyo mtu ni Kikuyu.
Nikuoneshe yangu.
My friend, niliwaambia Kikuyu mzuri ni mwenye amekufa na uconfirm ananuka.
Ai, zi manze. Zi.
Nasema hivi, sisi wa Kenya,
Acha ukabila.
Gen Z hatuna ukabila.
sisi oya buda kidogo, sisi wa Kenya
Acha ukabila. Kwa kimoja.
Tuna na
tumezoea kitu moja.
Tukue kimoja.
Kikuyu saa zile wamefikishwa kona, tukue kitu moja, wanagongea ngumi, wanasema ngoja tena.
mbwekze.
Na wakati Raila ndio anaenda maandamano, anaharibu biashara.
Tunaigoza.
Biashara yetu inaharibika, biashara ya kuuza dawa ya mende, dawa ya panya, sumu ya mende. My friend, nataka niwaambie, nimesema hivi, sisi kama watu wa Azimio, mimi kama mtu wa Azimio, tumezoea maandamano moja. Maandamano yenye nikitoka nikirudi kuwatch news, nikiangalia TV, naona mtangazaji anatangaza akisema maandamano imekuwa town, 7 people shot dead, 3 police officer
Ameumia akilia. Hatuna huo hiyo.
Dead.
dead, 7 injured. Hiyo ndio maandamano nimezoea.
Mali imechomeka.
Hiyo.
Oh, mali imechomeka, vitu zina watu 100 trillion.
2 billion property destroyed. Destroyed.
Hiyo ndio maandamano. Nini? Expressway imevunjwa.
Lakini Gen Z hatuna huo.
Lakini saa hii yenye tunaona maandamano ya raundi hii, mtangazaji hata anashangaa.
Gen Z hatuna huo hiyo.
Tunaambiwa hati watu wa 7 wamefaint kulingana na tear gas.
Hii ni new. Gen Z imekaa na new.
What are you saying?
Mapolisi 7 mkono imekatika akirusha tear gas. Hiyo ni maandamano aina gani?
Gen Z, Gen Z, Gen Z.
Gen Z power.
Mimi nataka niseme hivi.
Gen Z power.
Mimi nataka kusema hivi. Gen Z ni watu wazuri sana.
Yes.
Lakini kitu yenye nataka kusema, mimi ni mkabila. Kama hii kutoa Ruto,
Gen Z hatuna huo.
Jinsi ina ukabila.
Gen Z ina huo kitu.
kama hii ya kutoa Ruto itafanya Raila kuwa president, tutoke Mandi. Lakini kama itafanya Kikuyu ndio bado aende pale, ni kama unaruka makojo.
Gen Z hatutafuti uongozi.
Tunataka Matiang'i.
Kama Raila hawezi ingia hapo, Babu Owino hawezi ingia hapo, then hakuna kitu tunafanya.
Gen Z si uongozi.
Revolution tu.
Sasa hivi vijana wametoka town.
Hatutafuti uongozi.
Oya buda, vijana wametoka town wanasema kuna kazi. Kazi gani mnataka na mko hapa Jacaranda mnaongelesha microphone? Ruto alituahidi kazi mbili. Akatuambia atatupea kazi ya mkokoteni. Akatuambia atatupea kazi ya wheelbarrow.
Na ngono?
Ametupea hajatupea?
Si alituambia ngono ni lazima tusukume.
Alituambia atatupea kazi ya mkokoteni. Si Ruto ametupea kazi ya mkokoteni?
Si ngono.
Si amebomoa nyumba ya Kikuyu?
Ngono hatuoni.
Si tumebeba mabati na mkokoteni?
Ngono yangu haikubeba.
Ruto alituambia atatupea kazi ya wheelbarrow.
Mama mboga.
My friend, nataka niwaambie hizi mamilango zenye zimebomolewa kwa nyumba ya Kikuyu, kwani zinabebwa na nini kama si wheelbarrow?
Alisema na godha hawajui.
Kwa hivyo tumesema hivi, watu wa Gen Z, tunataka mkienda maandamano mrudi na result mzuri.
Hawana huo.
Mtangazaji akitangaza maandamano atangaze kitu ya maana, si ati mkono ya polisi 7 imekatika akiruza tear gas.
Ni kweli.
Huyo polisi ndio tunategemea hapa Kenya.
Oza.
Kwa hivyo tumesema hivi, Mr. William Samoei Ruto, tuko nyuma yako fully.
Yeah.
Niko nyuma ya William Samoei Ruto fully.
What are you saying, man?
Kitu najaribu kusema,
What are you saying?
Hey.
Ai.
Wakikuyu ndio walipigia William Samoei Ruto na mlisema Raila ni Mogoroki, wakasema komera komera.
Jay-Z tunagoza msee alafu unatuambia
Saa hii tena venye mlisema komera komera, mkasema Wajaluo wanaharibia biashara, biashara ya kuuza dawa ya mende. Nataka niwaambie hivi, vile mliingiza Ruto, toeni Ruto, toeni Ruto. Lakini nataka niambie Kikuyu, Ruto is more dangerous than Raila Amolo Odinga.
Ai.
Ruto is more dangerous.
Kwa Gen Z, kwa Gen Z.
Kwanje hatumunawo.
Nataka niwaambie,
Gen Z.
Hatumunawo. Hatumunawo.
saa hii watu wa Gen Z wanaandamana na mkono tupu. Maandamano gani unataka kutoa president unaenda mkono tupu?
Amani.
Sisi hatutaki vimanga.
Kwani nyinyi mnafikiri Wajaluo wenye wanaendana na bag, suitcase na mawe ndani wanakuwa wajinga?
Amani. Amani, amani, amani.
Mimi naambia watu wa Gen Z, maandamano yenye mnafanya hata madaktari wameifanya miaka kadhaa na hawajawahi ongezewa mshahara hata shilingi moja.
Kama nyumba ilichomwa. Kama nyumba ilichomwa.
Nataka niambie watu wa Gen Z, kitu ambayo inaboa watu wa Gen Z ni moja. Umejua watu wa Gen Z ni watoto wa University of Kenya. Na unapata watoto sasa wamekosa kusoma, wako barabara kwa sababu ya maneno moja.
Kuna wenye tukomboka bana.
Government iliwaambia ati oh, sasa ukimaliza shule hakuna kazi.
Hakuna mboka, hakuna mboka.
Na hao watu wako university wanaona watu wenye wana karatasi wako kwa serikali. Oscar Sudi ako na karatasi ya class 3 term 1. Au kwa serikali ako na V8, ako na chopa.
Lakini usina huo hiyo design.
Lakini unapata mtu mwenye amesoma hana kazi.
Kuna wenye wakomboka. Kuna wenye wakomboka.
Na mimi nataka niambie Wakikuyu, nyinyi hata msiposoma haina shida, kwa sababu nyinyi mnafanyaga kazi zenye si za masomo. Kazi ya kuuza mende, unataka masomo gani?
Uza, uza, uza.
Tukomboka, tukomboka, tuko niti.
Watu wa kusoma ni Wajaluo. Kama hii serikali imefinya mtu, imefinya Wajaluo, si Kikuyu.
Konte akomboka bado.
Kwa hivyo sisi tumesimama na Ruto imara, na tunaambia William Samoei Ruto, kama uko na pesa, tuma lori ya wanajeshi hapa Jacaranda bunge ituchukue asubuhi, na kitu tunakuomba tu ni moja, ututumie tu pesa ya kununua rungu za jembe, tuende tukutolea wajinga tao.
Finya. Achana.
Saa hii wanaharibu biashara zetu, saa hii wanaharibu biashara zetu. Sisi kama Wajaluo, Gen Z mnatuharibia biashara.
Oza, oza.
Nini bwana? Amani.
My friend, hii Kenya huwezi enda maandamano ya Godha.
Achana tubonge.
Hii Kenya nataka maandamano ya Umawi, si ya Godha. Kwa hiyo sisi tunaambia William Samoei Ruto, tuma lori 6 Jacaranda ichukue wananchi hapa, iende ipambane na Gen Z.
Ai.
Wachana tubonge.
Ndio hii kuji ongea.